Yes, okay, kama kawaida Mohamed Gawaza naongea, channel Gawaza Online Television. Ikiwa bado subscribe kupitia YouTube channel yetu, basi nafasi yako sasa kusubscribe. Leo hii tunataka tudili na utengenezaji wa sabuni ya kipande, na kuna material hapa inaonyesha moja kwa moja kama ile iliyoshika inaitwa CBE na hii inaitwa sulfonic acid ambayo inafanya kazi kubwa sana katika utengenezaji wa sabuni yetu ya kipande. Vile vile tutatumia product nyingine ambayo inaitwa sodium silicate, na tutakuwa tuna perfume na kadha wa kadha material mengi ambayo kila ni tutakapoanza procedure moja kwa moja nitakuwa na kuelekeza inafanya kazi gani katika utengenezaji wa product hii ambayo ni sabuni ya kipande. Hivyo sasa katika ndoo hapa ambayo inaonyesha ni mchanganyiko wa caustic soda tumechanganya na maji. Sasa sisi tulikuwa tuna caustic tuliseme ni 1 kilogram, tumemix na maji ambayo imekuwa ni 2.5 liters. Kwa maji lita 2.5 tumemix na 1 kilogram ya caustic solution. Kisha tutakoroga hapo mpaka ifikie mchanganyiko wetu ufikie end point. Na utagunduaje kama umefika end point? Utagundua utakapoona povu limepotea, na utagundua utakapoona ule joto linaanza kushuka, manake kwamba caustic solution inapoundwa au caustic soda inapochanganyika, itakapochanganywa na maji, always ile ndoo yako itakuwa ya moto au mchanganyiko wako utakuwa wa moto. Kama unaona nilipogusa hapo ni kuna joto nilikuwa nasikilizia. So mpaka hatua hiyo kufikia hapo utahakikisha kwamba hii kweli imekuwa iko vizuri, kwamba utakapoona povu limetokea au utakapoona joto linaanza kushuka chini, kupungua joto, ndio inakuwa mwisho wa kwamba caustic solution imeshakuwa tayari. Na caustic solution inakaa kwa muda wa masaa mpaka 24 na kuendelea, ndipo itakapokuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa maana hiyo, kama umetengeneza leo saa 7, tuseme saa 7 au saa 8, mpaka kesho tena saa 7 au saa 8 ndio inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi yako. Kwa hiyo hapo utaendelea kukoroga, utaendelea kukoroga mpaka utakapofikia hatua utaona povu linaendelea kushuka hilo, kama unavyoona hapo povu lako linapotea kabisa. Hii ni procedure ya mwanzo kabisa katika utengenezaji wa sabuni yetu ya kipande. Kwa hiyo hapo kwa material nilivyokutajia, haya material ambayo tunatumia yapo ya aina nyingi, lakini machache kabisa. Tutatumia material ya aina nne. Tutatumia caustic soda, vile vile tutatumia mafuta ambayo yana asili ya kuganda. Hapa tunazungumzia mafuta ya wanyama, mafuta ya kolie kawaida ya kupikia, mafuta ya alizeti haya yanafaa, mafuta ya mise, mafuta ya mawese, mafuta ya ubuyu, mafuta ya nazi na kadhalika. Kwa hiyo mafuta ya aina ambayo yana asili ya kuganda ndiyo yatakayotumika katika mchezo mzima wa kutengeneza sabuni yetu ya kipande. Kwa mawasiliano unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu 0718 kama zinavyoonekana hapo 567689, au kunicheki kwa namba yangu nyingine ya WhatsApp 0684863138. Na mpaka kufikia hatua hii niseme ni hapo tayari.